Makamu mkuu wa chuo cha SUZA Profesa Idrisa Ahmad Rai amesema hayo katika mahafali ya 4 ya sekondari ya SUZA. Amesema lengo la SUZA kuandaa vipindi hivyo ni kuwasaidia wanafunzi na kuwapunguzia wazee gharama ya kuwalipia wanafunzi masomo hayo.
Tunataka kuanzisha tuition sessions katika television hii. What are tuition sessions? Tuna mitihani ya form 4 kuanzia Novemba nadhani. Novemba. Tuition session kuanzia sasa hivi tunajipanga. Kila siku kuanzia saa 1 ya usiku mpaka saa 4 anakuja dakika 45 mwalimu wa physics. Anachokifanya, anachukua past papers, ana solve questions. Physics dakika 45. Anasema question 1, paper number whatever, mwaka gani, swali linaandikwa, mwalimu analisolve lile swala kwa umahiri mzuri, kwa sababu unaposomesha kwenye TV ni tofauti na unaposomesha kwenye face to face.
Mkuu wa idara ya elimu ya sekondari Maalim Abdallah Ali Abed amesema katika miaka michache ijayo Zanzibar itapunguza tatizo la wataalam kutokana na wanafunzi wa SUZA kufanya vizuri mitihani ya taifa na kujiunga na vyuo vikuu vya ndani na nje ya Zanzibar.
Pia mwaka 2016 ukiangalia Division 1 zilikuwa 9, lakini mwaka 2017 tulipandisha kutoka Division 1 9 mpaka 14.
Mwanafunzi wa SUZA Sumaye Suleiman Mohamed amesema licha ya kufanya vizuri katika mitihani na kupata nafasi ya 38 kwa Tanzania na nafasi ya pili kwa Zanzibar, wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa walimu wa somo la fizikia na vifaa vya maabara.
Panapo mafanikio hapakosi changamoto. Katika skuli yetu tuna changamoto ya uhaba wa walimu wa somo la fizikia, ambapo somo hilo lina mwalimu mmoja tu kwa sasa. Hivyo ni vigumu kumaliza mtaala huo katika muda uliopanga na vile vile kumpa mzigo mkubwa mwalimu huyo.
Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.